Lakini naona kuna watu wanazunguka wanasema no reform, no election. Kwa mimi naona ni kama wanataka kutukimbia tu. Uwezo wa kuzuia uchaguzi najua labda kwenye chama chao hakuna tatizo. Tumekuwa nao hapa bungeni miaka yote, walikuwa wanasusa miswada, akidi inatosha, tunapitisha. Sasa mara nyingi nawaambia hasira hasara, wao wanasema no reform no election, labda kwenye chama chao. So ukisikiliza Watanzania huku nje ni vyama vyao ndo chama chao ndo kinasema hiyo slogan, lakini vyama vingine vyote vilivyosajiliwa vinazungumza uchaguzi. Na sisi tuko tayari, na sisi hapa watu wote wako kwenye pressure ya uchaguzi. Tunamaliza bunge mwezi wa 6, tunarudi kwenda kuchaguliwa upya, atakayerudi au atakayebaki. Na bila wao kwa kweli mimi sioni kama kuna raha. Sijui kwa nini wanataka kutukimbia. Na niliwaambia, nilifanya kipindi fulani Wasafi, nikawaambia mimi maombi yangu ilikuwa nataka Lissu apite ili awe mwenyekiti, kwa sababu najua tumefanya naye kazi humu ndani. Uwezo wa kuongoza hii taasisi ni asilimia ndogo sana. Na watu wanasubiri tu no reform no election, lakini ndani kule Chadema kuna kubwa zaidi ya no election. Kuna kubwa zaidi ya no election. Tuwe hapa tu, hauishi mwezi ujao, utaona kitakavyoumana.
Na hata mheshimiwa, wao kwa wao pia kuna baadhi ya wanachama waliandika barua za kujaribu kunanilia kutounga mkono.
Hii G55 sio kwamba ni wajinga. Kama chama chenye demokrasia kilitakiwa aache ziara aje wasikilize. Yeye anaita wajinga, lakini wanaeleza vitu vina fact. Wewe unatangaza kuzuia uchaguzi, halafu uelezi mbinu. Unaandamanisha watu. Sawa, watu si wajinga. Na sisi hapa Mheshimiwa Rais tukimaliza kupitisha budget tutaachiwa tukaende kufanya ushawishi kwa watu wetu, tupige maneno, watakuja wapige kura, halafu mwisho wa siku huna mbunge hata mmoja. Sasa mimi nachoamini kwamba kama ni rais mpole ni Mama Samia. Kama ni rais mpole ambaye amewapa uhuru kupitiliza watu wa Chadema na vyama vingine ni Mama Samia. Nimekuwepo wakati wa Kikwete, nimekuwepo wakati wa Magufuli, nimekuwepo. Hawakuwa na uhuru. Sasa unapewa uhuru tena unaanza kuweka masharti. Unapewa lift kwenye gari unataka kupiga na honi. Hakuna uchaguzi. Sisi tumeshajiandaa. Kwa mfano mimi kwenye jimbo langu nimeshajiandaa uchaguzi wa madiwani, nimeshajiandaa uchaguzi wa mbunge mimi hapa na nitarudi. Nilitamani kidogo aniletee mtu strong strong ili anijaribu angalau kunishekisheki. Lakini kwa kazi zilizofanywa na Mama Samia, ni Mtanzania wa ajabu sana na mtu mwenye uchama peke yake ndo anaweza akasema tusifanye uchaguzi. Haya, usipofanya uchaguzi wewe ni mtu mwenye akili, umeenda shule. Maana yake hakuna serikali, maana yake hamna bunge, hamna bajeti, halafu maisha yanaishia mwaka 25. Tuanze vurugu kama Wakenya. Wakenya wamebomoa nchi yao yote, wameimaliza na makombora na mamishare, halafu leo wako mezani, mnaanza tena kujenga magorofa. Hatuachi uchaguzi, hamna kutupa gwanda. Mimi tena nawaambia mgombea wetu wa makamu katibu mkuu wa chama aliwaambia si juu yetu sisi kuwakumbusha, lakini mimi nawaambia Watanzania, hasa wa jimbo langu na Watanzania wanaonifuatilia, uchaguzi uko pale pale. Hizi ni mbwembwe tu na tumezizoea. Tumekuwa nao bungeni hapa, kila mara wanakimbia miswada, wanatoka nje, tunapitisha miswada. Na leo kwa mfano nataka kukumbusha mswada wa ujenzi wa reli ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Walitukimbia humu ndani, lakini ndo wanaongoza kuomba lifti kwa Kadogosa. Wasitupe gwanda, wao waje tushindane kwa hoja. Mwanasiasa sio kususa. Mwanasiasa tutaachiwa ni kupiga maneno kwenye debe, tutazungumza kwenye jukwaa halafu tuende kwenye debe. Nimuombe sana Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa chama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania wanaelewa kazi kubwa uliyoifanya. Sasa una matatizo mengi, kuna madaraja yanaenda, kuna miundombinu unatakiwa ukaribishe, tuna ufunguzi wa daraja mwezi huu. Acha kusikiliza hizi poyoyo, tuachie. Sisi wanasiasa tuna muda wetu. Timiza yale ambayo Watanzania tuliyokubaliana nao kwenye ilani. Masuala ya no reform no election tuachie sisi. Ukifika muda tukiachiwa ndo tunataka kumuona wewe anayetuambia sisi tusifanye uchaguzi, halafu atuambie tunaenda kula wapi. Lakini mimi narudia tena kusema, niliwahi kusema hili genge la wahuni, iko siku mtakuja kuamini haya maneno. Ipo siku. Fukuto lililoko ndani ni kubwa zaidi kuzuia huo uchaguzi. Kuna fukuto la kumuondoa Lissu very soon. Mimi naongea tu kwa sababu mimi ni mwana CCM na mimi tunaendana siasa na mimi ni mwanaharakati. Fukuto hilo kama huamini, Tundu Lissu ataitisha mkutano mkuu uone kama hajara kichwa. Kwa sababu sasa sielewi hata Watanzania unawashawishi Wasifanye uchaguzi kwa sababu ya unachoking'ang'ania ni madaraka tu, uelezi future yoyote. Tunagombana tusifanye uchaguzi kwa sababu wewe upate madaraka, upate nini? Mbona mwaka 2010 tulikuwa na wabunge 80 na kitu, mlipita wapi na tume ni ile ile? Mlikuwa na hoja nzuri za EPA na escrow. Mnatuletea porojo halafu uzuie uchaguzi. Kwa Tanzania watakuchagua kwa no reform. Lete hoja za msingi, kulikuwa na EPA, escrow, he? Watanzania walijua kabisa watu wana research, wanataka kusaidia nchi. Sasa unakuja kutuletea tugome kwa sababu ya tume ya uchaguzi. Is it true kweli? Msomi wa akili msomi? Hapana. Wasitupe gwanda, tukutane. Hii ndiyo 2025 tuliyoisubiri kwa hamu. Waje, wasitupe gwanda. Mimi sitaki watukimbie, wakitukimbia tunakosa raha, tutakosa uondo. Msitupe jezi, njoni tugombane kwenye majimbo.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Hamida Abubakar. Taarifa yetu kuu usiku huu: kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu anakabiliwa na mashtaka ya uhaini na uchochezi siku moja baada ya kukamatwa. Karibu. Mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema Tundu Lissu anakabiliwa na mashtaka ya uhaini miongoni mwa mengine matatu. Lissu alifikishwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Mahakama hiyo imemwamrisha kuzuiliwa rumande hadi pale kesi yake itakapotajwa tena. Awali polisi nchini Tanzania ilisema kwamba Lissu alikamatwa jana mkoani Ruvuma kwa tuhuma za kufanya uchochezi wa kutofanyika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025. Mapema polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya wafuasi wa Chadema huku wakizuia viongozi wa chama hicho kufanya mkutano na waandishi wa habari. Huyu hapa wakili wake Lissu akiwa mahakamani mapema leo.
Katika ile kesi ya kwanza ambayo ni ya uchunguzi wa awali, upande wa mashtaka umesema kwamba upelelezi haujakamilika. Lakini katika ile kesi ya pili yenye mashtaka matatu wamesema upelelezi umekamilika. Sisi kwa upande wa mawakili wa utetezi tuko tayari kuweza kupambana kumtetea mteja wetu. Naamini kwamba haki iko kwake.
Sasa ili kupata mengi zaidi kuhusu taarifa hii tunaungana moja kwa moja na mwandishi wetu Alfred Lasteck kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Lasteck, tunafahamu nini kipya hadi sasa kuhusu kukamatwa kwa Tundu Lissu?
Zaidi kikubwa kinachofahamika sasa ni kwamba amepelekwa rumande ambapo kesi itatajwa au kusomwa siku ya Aprili 24, na kama alivyoeleza wakili ni kwamba bado uchunguzi unaendelea. Iwapo itabainika basi ana jambo la kujibu, basi makosa hayo yataunganishwa.